Kwa majina ninaitwa Senior Assistant Chief Timothy, mimi ni Assistant Chief wa Afraha Sub Location hapa town. Leo tulipata intelligence report kuwa hii butchery pia imekuwa ikifanya kazi ya kuuza nyama ambayo zimeoza kwa muda mrefu sana. So tukachukuana sisi wote pamoja na officers wetu, watu wa public health, tukakuja hapa tukapata ni kweli, na tumepata hiyo nyama yote, nyama imeoza, iko na wadudu, ingine iko baya kabisa, livers zimeoza, ziko black kabisa. Nyama ile tumetoa kwa hizo fridges na zile zilikuwa kwa store na tulikuta zikikatakatwa muuziwe. Ukinunua nyama, angalia chini ya hiyo nyama, inawekwa nyama mzuri hapa juu, pale chini inawekwa nyama mbaya ya kutopa. Mimi nataka kuuliza wananchi swali moja. Ni vyema kupewa vitu ya bure? Ni vyema kupewa vitu ya bure? Kitu yoyote unapewa bure, jua iko na gharama yake, si ni kweli? So tusitegemee sana vitu ya bure. Afadhali uchange pesa yako, hata kama ni shilingi 100, nunua nyama kota, umeshika, uende ukajipikie wewe na watoto wako, kuliko umepewa nyama ya bure alafu uangamie, upoteze watoto wako, upate food poisoning, uende hospitali utibiwe, utumie pesa mingi sana, kwa sababu ile kitu ambayo unajua umeona, unakuja kwa butchery imejaa inzi, and then wewe unafunga laini unauziwa nyama. Na tunaambia nyinyi wananchi wetu wa Nakuru, tafadhali hapana enda nunua nyama tu kwa sababu unanunua nyama. Angalia ni wapi unanunua nyama. Hii kitu imekuwa ikiendelea Nakuru kwa muda mrefu sana, kama vile mliona huko Kanu Street, si mliona Kanu Street vile ilikuwa? Sasa ndio hii inafanyika kwetu biashara Nakuru Town Center hapa. Kwa hivyo tunawatahadharisha nyinyi wananchi, mnapoenda kwa hoteli, mnapoenda kwa butcheries, mnapoenda kukula nyama, tafadhalini jichungeni sana, kwa sababu maisha ni fupi sana. Utakula chakula ambayo iko poisonous, utaanguka, utakufa, tutakuzika. Kama hii mbaya, mtu inform, alafu sisi tutatake action.